Mimi naitwa Robert Angindike Mwaipaya, ni mfanyakazi wa shirika la Masista Galgani Dodoma, na kituo changu cha kazi kipo Dodoma Matumburu, na huku tunajishughulisha na kufanya kazi za bustanini, na baadhi ya mazao ambayo tunayo huku shambani, cha kwanza kabisa ni nyanya ambayo tunalima, lakini pia cha pili tunalima hoho, tunalima matango, tunalima jamii ya mboga mboga zote, kwa mfano kama chainizi, mchicha, mnavu, spinachi na bidhaa zingine. Lakini pia tumelima matikiti, lakini pia tumelima nyanya na bidhaa kama hizo tumelima. Lakini pia sisi kilimo chetu tunatumia organic, hatutumii dawa za madukani. Kwa hiyo tunajishughulisha sana sana kulima na kile kilimo ambacho hatutumii kemikali yoyote ile. Nyanya ambayo tuliipanda, nyanya hii ni nyanya ambayo tuliandaa mitaro tukachimba mashimo kama urefu wa sentimita 30 kwenda chini. Baada ya hapo tukachukua mbolea ya ng'ombe tukaweka kwenye shimo, tuliweka kwenye shimo tukaifukia. Baada ya kuifukia tukachukua miche ambayo tuliipandikiza kutoka kwenye viriba. Baada ya kutoka ile miche tukaiweka kwenye shimo, alafu tukaendelea kumwagilia maji. Baada ya wiki mbili tukachukua mbolea ya kuku tukaweka juu ili kuibusti vizuri. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kumwagilia. Lakini pia vivyo hivyo na kwenye matango na kwenye hoho tunafanya. Lakini pia tumelima hoho. Hoho hii tuliandaa shimo vivyo hivyo kwenye kama sentimita 30 kwenda chini, tukachimba hilo shimo, tukaweka mbolea ya ng'ombe, tukachanganya na mbolea ya kuku, tukachukua zile hoho ambazo hii mbegu ya California tukaiweka kwenye maji kwa muda wa masaa 4. Baada ya kuweka kwenye maji kwa muda wa masaa 4, tukachukua ile mbegu tukaanza kupanda moja kwa moja kwenye kila shimo ambalo tulikuwa tumeandaa. Tumeandaa mashimo mengi kidogo, lakini tulipanda kwenye kila shimo tuliweka hoho mbegu nne nne. Kwa hiyo zingine zikawa zimeota, zingine zikawa zimekufa. Baada ya zilipokuwa zimekuwa, tukawa tunamwagilia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa sababu ya ardhi hapa ni nzuri, lakini pia kuna kichanga kidogo, kwa hiyo unyevu huu unapotea sana. Kwa hiyo tunamwagilia asubuhi na jioni ili kuweza kutunza unyevu na ili mbegu ile iweze kutuna na kuweza kutoka kwa kiurahisi. Hivyo ilipokuwa imeota tukajaribu kuzipunguzia, lakini zingine tukajaribu kuhamisha na kuweka kwenye mashimo mengine. Na zilipokuwa zimekuwa tupenda kumwagilia kama wiki 3 hivi tangu zilipokuwa zimekuwa, tukaweka mbolea ya kuku ili kuweza tena kuzibusi. Sasa zikawa zimekuwa, na baada ya hapo tukawa tunapiga mbolea ya organic kwenye hizi nyanya pamoja na hoho pamoja na matikiti na matango. Kwa hiyo mbolea dawa ambayo tulikuwa tunaipiga ni aina moja inaitwa Apich, ambayo yenyewe inakuwa na mchanganyiko wa vitu tofauti tofauti. Mfano wa hivyo vitu, na ndani yake kunakuwa na pilipili kali, lakini pia kunakuwa na tangawizi, lakini pia kunakuwa na vitunguu swaumu ambao inakuwa vimechanganywa humo. Kwa hiyo hii dawa ni dawa ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kufukuza wadudu wasiendelee kushambulia mimea yako. Lakini angalizo ya hii dawa inabidi utumie wakati mimea yako haijaanza kutoa maua. Ikianza kutoa maua, hii dawa ina kawaida kupukutisha. Kwa hiyo inabidi upige dawa hii wakati mimea yako bado haijaanza kutoa maua. Lakini pia tumelima matikiti. Matikiti tulilima na tumevuna vizuri. Lakini japokuwa changamoto ya matikiti hayakuwa makubwa sana kwa sababu ya maji. Sababu maji yakawa yako madogo, kwa hiyo yakashindwa kupanuka vizuri. Lakini pia vivyo hivyo tumelima hizo mboga mboga na hizo beetroot, vivyo hivyo tumefanya mchanganyiko wa mbolea ya kuku na ya ng'ombe ili ziweze kukua kwa haraka kabisa. Matango tumelima, na matango mbegu tuliyopanda ni aina ya Ashley. Mbegu hii ni nzuri na matango yaliota vizuri. Tuliandaa mashimo tukaweka mbolea ya ng'ombe na ya kuku hivyo hivyo kwenye mashimo, lakini pia kwenye kati ya shimo moja na shimo jingine tuliweka ni sentimita 30 30 kati ya shimo moja na shimo jingine, na kati ya shimo moja na shimo jingine ni sentimita 30, lakini pia kati ya mstari mmoja na mwingine tuliweka sentimita kuanzia 50 mpaka hadi 70. Hapa katikati ndio tukawa tumeweka huo uwiano. Na matango haya yaliota vizuri, na yalivyoota vizuri tukuja juu tukaja tena tukaiongezea mbolea ya kuku.
Matango haya yalifanya vizuri na yalikuwa ni makubwa, na watu wengi walipokuja kutembelea wakasema haya matango haya kama mbona mmepiga dawa au mmeweka dawa gani au tumeweka dawa za kiwandani, lakini matango ambayo wala tulikuwa hatujaweka mbolea yoyote ile ya dukani. Kwa hiyo matango yalikuwa mazuri, ilikuwa yamefanya vizuri. Shida moja tu ni kwenye ilikuwa kupata changamoto ya maji, na tulivuna kwa muda mrefu kidogo, lakini maji yalipokuwa yametupata yakawa tunapata shida ya maji, yakakata, yakawa yameanza kunyauka kwa matango, lakini vivyo hivyo na kwenye nyanya. Nyanya ilikuwa ni nzuri, na licha ya changamoto ambazo tulikuwa nazo hasa za uhaba wa maji, lakini tumejitahidi kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuponyesha hii nyanya. Na nyanya ilikuwa na ubora mzuri, na nyanya ilikuwa ni nzuri, na kila mmoja ambaye alikuwa anaiona hii nyanya alikuwa anaifurahia, na hata pia hoho akiona nyanya hii hoho anaifurahia jinsi ilivyo nawiri. Kwa nyanya, hoho, matikiti, matango, mboga mboga, michicha vilikuwa na ubora mzuri ambao ukiangalia hivi kwa hali ya kawaida tunavyoangalia kana kwamba haujatumia organic, lakini kiuhalisia kwa tumetumia organic.
Tunaona nyanya kwa mara nyingi na mara zote huwa zinashambuliwa na wadudu. Pengine ni mbinu zipi ambazo mmezitumia kukabiliana na wakina kantangaze na wadudu waharibifu wa nyanya?
Ya, ni kweli mara nyingi sana nyanya inasumbuliwa na hao wadudu kanitangaza, lakini pia inasumbuliwa na magonjwa ya ukungu mara nyingi sana, na hiyo ndio kesi kubwa ya wakulima walio wengi. Lakini sisi hapa kwenye kilimo chetu cha organic huwa tunatumia kwa ajili ya kudhibiti hawa wadudu. Unajua kanitangaze ni mdudu ambaye anaanza kwenye stage ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo unapokuwa una miche yako iko kwenye kitaru au umeotesha kwenye viriba, hakikisha unapiga hiyo dawa ya organic ambayo itakwenda kudhibiti hasa hasa kwenye mayai. Ikisha dhibiti kwenye mayai, ukisha dhibiti kwenye mayai, maana hata inapokuwa inaendelea kukua huko hutaweza kupata hao wadudu au huo ugonjwa ambao unatokana na kanitangaze. Na mimea ambayo tunaitumia kwenye organic ambayo inahusika kwa ajili ya kudhibiti hawa wadudu tunatumia kama una mwarobaini unatumia mwarobaini, lakini pia unachanganya na pilipili, unachanganya na aloe vera, unaweza kuweka na katani, unaweza kuvichanganya hivyo, unatwanga. Kisha twanga unaloweka kwa muda wa masaa 24, masaa 12 hadi 24. Baada ya hapo unaichuja. Ukishaichuja hiyo dawa, basi unaenda kuspray kwenye mimea yako. Kwa hiyo ndio ambayo mbinu ambayo tunaitumia sana kwa habari ya kudhibiti hii kanitangaze kwenye mimea hasa hasa nyanya. Kwa unatumia pilipili, mwarobaini, majani ya mwarobaini, lakini pia na aloe vera au katani, unaweza kuchanganya humo. Na dawa hii kwa kuwa dawa hii inafanya kazi vizuri, lakini unashauriwa uwe unaenda kupiga shamba lako mara kwa mara ili kwenda kuua vile viini vya huyu mdudu. Maana ni mdudu ambaye ni msumbufu. Kwa hiyo unashauriwa unapiga mara kwa mara. Na sisi hapa tulikuwa tunapiga kila wiki. Kila kwa wiki tunapiga mara 2 hadi mara 3 hii dawa ya kudhibiti huyu kanitangaze. Kwa wiki unatumia mara tatu. Kwa hiyo tunapiga Jumatatu, napiga Jumatano au Alhamisi na Jumamosi. Kwa hiyo kwa wiki tulikuwa tunaenda kwa mfumo huo ili kwa kwenda kudhibiti huu ugonjwa. Hakuweza kutokea kwa sababu tulikuwa na juhudi hiyo ya kufanya hii kazi ya kwa habari kudhibiti huyo mdudu wa kanitangaze asiweze kushambulia nyanya zetu. Lakini pia ugonjwa huu, kuna ugonjwa wa ukungu huwa una mara nyingi sana huwa unawasumbua wakulima. Lakini sisi hapa tumeweza kuudhibiti. Na kuudhibiti kwenye huu ugonjwa tumetumia dawa za organic. Ziko za aina mbili tatu hivi ambazo tunazitumia. Dawa ya kwanza ambayo tunaitumia kwa habari ya kudhibiti ukungu kwenye nyanya au kwenye matango au kwenye jamii ya mboga mboga au kwenye kilimo hiki cha nyanya au hata kwenye hoho, huwa tunatumia. Cha kwanza kabisa ambayo tunakitumia, tunatumia maziwa fresh. Maziwa fresh ya ng'ombe ndio ambayo tunaitumia. Haya maziwa ukichukua lita 1 ya maziwa fresh ya ng'ombe unachanganya na lita 10 za maji. Unachanganya. Baada ya kuchanganya lita 10 za maji na haya lita 1 ya maziwa fresh, unachanganya vizuri, unakoroga, alafu unaenda kuspray kwenye eneo lako ambalo ya mazao yako shambani kwako. Kwa hiyo hii dawa unashauriwa utumie kwa kila wiki, kila baada ya siku 7 inabidi uende shambani kuspray. Na hii dawa kwa sababu Ni dawa ya organic, haina kemikali yote ile, unashauriwa unatumia kila wiki, kila baada ya wiki, kila baada ya wiki, kila baada ya wiki unapiga hii dawa. Kwa hiyo ukikosa maziwa pia unaweza ukipata majani ya mpapai, majani ya mpapai au hasa majani ya mpapai, mpapai dume, ule mpapai ambayo huwa hautoi matunda, ambao ukiuona huwa unatoa maua, unakuwa na maua tu, unachuma majani yake. Ukishachuma yale majani unayatwanga. Ukishatwanga, ukipata kisamvu kilichotwangwa cha majani ya mpapai, kile kisamvu ambacho kimetwangwa cha majani ya mpapai kilo 1, unaweka maji kuanzia lita 6 mpaka 8 au 10. Kisamvu cha kilo 1 kile ambacho tayari umesha kitwanga, unaweka maji lita 6 mpaka hadi 10. Hapo unaweza kufanya njia mbili. Cha kwanza, unaweza baada ya kutwanga unaloweka kwenye maji masaa 12 mpaka 24, ukaenda kesho yake ukaenda kuspray kwenye eneo lako, kwenye mazao yako. Nyingine unaweza ukatwanga hapo hapo na ukaikoroga hapo hapo, ukaichuja na ukaenda shambani, ukaenda kuspray shambani kwenye eneo lako. Hii pia unatumia kwa wiki mara moja, kila wiki mara moja. Na hizi dawa unashauriwa utumie kabla hujaona ugonjwa wa ukungu kwenye eneo lako. Dawa nyingine ambayo tunatumia, dawa ya tatu ni bicarbonate. Bicarbonate
Kwenye maandazi.
ambacho kinatumika kwa habari ya maandazi. Kwa hii pia inatumika. Kuna ile paketi moja. Paketi moja ile unaichukua au unaweza kainunua ukaichukua ile paketi moja, unaweka lita za maji kuanzia lita 15 mpaka hadi lita 20. Unazichanganya vizuri. Baada ya kuchanganya unachanganya unakoroga hizo lita 15, lita 15 mpaka lita 20. Baada ya hapo unaenda kuspray kwenye eneo lako la nyanya au bidhaa yote ile au zao yote ile ambalo unakuwa umelilima. Kwa hiyo ukisha piga kwa muda kila wiki mara moja, kila wiki mara moja. Kama ni Jumatatu basi hakikisha unafanya kuspray kwa wiki hiyo mara moja tu. Kwa hizo ndizo dawa ambazo tunatumia kwa habari ya kudhibiti wadudu huyu aina ya kantangaze, lakini pia kwa habari ya magonjwa hasa hasa ya ukungu. Lakini pia kuna baadhi ya magonjwa mengine ambayo yanaweza kutokea kwenye nyanya, hasa hasa ya mnyauko. Shanga nyanya inanyauka yenyewe. Yaani tu yenyewe tu inaanza kunyauka. Kuna baadhi ya magonjwa mengine, ambayo unaweza ukaya, yaani unakuta nyanya inanyauka tu yenyewe, majani yake yanaanza kunyauka, yanadhoofika, afu hatimaye yananyauka. Eneo lote lile ambalo linakuwa halijatumika muda, ambalo linakuwa limetumika muda mrefu kulima nyanya. Hasa sasa wakazi wa Dodoma huko, wa Dodoma huku ambao wanakuwa wanalima, kuna sehemu moja inaitwa Bwawani kule, hiyo sehemu inakuwa imelimwa kwa muda mrefu nyanya. Sasa baadaye ikaonekana kwamba nyanya yenyewe ukilima inanyauka yenyewe tu, unakuta umeshalima umeshamwagia inanyauka. Kuna mdudu mmoja anaitwa wanaita mnyofundo. Unakuta uking'oa nyanya au zao lako umelipanda kwenye mizizi kuna kama vinundu vinundu. Kwa ile vile vinundu unaitwa mnyofundo au wengine wanaita kitaalamu wanaitwa nematode. Kwa yule mnyoo anafanya kufyonza zile nutrient na rutuba ili mmea wako usiweze kustawi vizuri. Sasa mbinu gani unaitumia kwenye organic ili kuweza kudhibiti huyu mdudu au kudhibiti huyu mnyofundo ambao anakuwa anashughulikia hii nyanya isiweze kustawi vizuri au kama inanyauka, inaweza kama ni nyanya au zao lingine, inaweza ni mahindi au zao lingine lolote. Mbinu ya kwanza inabidi upumzishe shamba, lakini mbinu ya pili inabidi uchanganye mbolea ya organic au mboji uimwage shambani. Kuimwaga shambani ile mbolea, basi unaweza ukadhibiti huo ugonjwa. Au ukapata pilipili ukawa unaweka kwenye shina, pilipili kali unga wake ukawa unaweka kwenye shina, au pilipili kali ukaweka kwenye maji ukaichanganya ukawa umeweka kwenye mashina. Kwa hiyo pia ni njia mojawapo ambayo tunaitumia kwa habari ya kudhibiti huyu nematode katika mashamba yetu. Kwa uzoefu wangu na ninavyoelewa kwa hii changamoto, kuna kwanza, changamoto kubwa ni maji. Kinachoweza kutokea hapa ni maji. Changamoto kubwa ni ya maji, na haya maji kuna mawili. Inawezekana pengine hauna kiwango kizuri cha kuweka kwenye hauna kiwango kizuri cha umwagiliaji cha maji, au hauna mpangilio mzuri wa umwagiliaji wa maji. Kwa mfano, unaweza ukaja asubuhi, ukaja siku ya Jumatatu ukamwagilia asubuhi, ukamwagilia kwenye shina moja lita 10, alafu ukaja siku nyingine, ukaja siku ya Jumanne au Jumatano kwenye shina lile ambalo ulimwagilia lita 10 ukamwagilia nusu lita, alafu ulimwagilia asubuhi, alafu na ukamwagilia nusu lita jioni. Siku nyingine ukamwagilia lita 10 mchana, ukawa unafanya yani mabadiliko tofauti tofauti. Hiyo hali pia inaweza ikajitokeza kwenye hii hali ya ugonjwa huu. Lakini pia ukiwa umekosa maji kabisa, yani kwa muda mrefu unashindwa, nyanya yako hauimwagilii vizuri, basi inaweza ukaipata hii changamoto. Lakini pia kwenye hii nyanya kama kwa sababu ukisipomwagilia kwenye nyanya aina nyingine ya nyanya ni kama hii hapa pia. Usipomwagilia maji, udongo usipokuwa na unyevu, baadhi ya madini kwa mfano kama calcium au sulfur inashindwa kufyonzwa vizuri na mizizi ije kwenye nyanya. Kwa hiyo hii pia ni maji, lakini pia na uhaba wa calcium ambao sasa inashindwa kutoka vizuri chini kwenye mizizi ikaja moja kwa moja kwenye nyanya. Kwa hii pia ndio sababu ambayo tumekutana nayo hapa, na ni kwa changamoto ya maji. Lakini licha ya changamoto hii tumejitahidi kufanya vizuri na nyanya imeweza kutoka vizuri kabisa. Na nyanya baadhi ambayo iko vizuri hapa ni kama hii hapa unavyoiona. Ni nyanya nzuri, wala ikiiva vizuri hii hapa unaweza kuitunza hadi mwezi mzima kwenye friji wala isiweze kuharibika. Ni nyanya ambayo iko vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi wenyewe tumefanya kazi kwa bidii ili kuweza, tunaendelea kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kutimiza malengo ya shirika, lakini pia na malengo yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni kwa namna kama hiyo ambayo tunapenda kujishughulisha kwenye hili eneo la Matumburu. Changamoto za Matumburu kwa hapa sisi tulipo ni changamoto ya maji, kwa sababu hiyo ndio tunaona ni kubwa, kwa sababu tunatumia mashine, na katika hii mashine ambayo tunaitumia ni generator. Kwa hiyo kisima tulicho nacho ni kisima kilichochimbwa tu kawaida tu ambacho kimechimbwa. Kwa hiyo tunajaribu kutumia kupampu maji kwa kutumia hiyo generator. Kwa hiyo wakati mwingine maji yanakuwa yanaisha. Mwanzo wakati tunaanza miezi ya 3 na ya 4 maji yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo tunamwagilia na maji yanabaki. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, na bahati mbaya mwaka huu mvua haijanyesha nyingi. Kwa kadri muda ulivyozidi kwenda maji yakawa yanazidi kupungua. Mwanzo nilikuwa tukiwahi shambani saa 12, tunaweza kumwagilia kuanzia saa 12 mpaka hadi saa 9 au mpaka hadi jioni, maji kwenye kisima hayajaisha. Lakini saa hizi ukimwagilia kuanzia saa 12 mpaka saa 4 maji yameisha. Kwa hiyo, na ndio maana hali nyingine kama hii, haya magonjwa mengine ya nyanya yameweza kutokea kwa sababu ya upungufu wa maji. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba watusaidie kwa habari ya maji. Naamini maji yakifika kwenye hili bonde muda wote, haijalishi ni kiangazi au wakati gani, kutakuwa na kijani nzuri na itakuwa kama vile ni eneo la utalii, kwa sababu kama kutakuwa na kijani, kiasilia Dodoma ni jangwa, lakini maji yakipatikana, nina uhakika kwamba tutaweza kufanya wonders kwenye hili bonde. Kwa changamoto kubwa ni maji. Ni ombi langu kwamba mweze kutusaidia maji ili tuweze kuendeleza kilimo hiki cha organiki katika bonde hili. Na tunahamasisha sana kilimo cha organiki kwa sababu kilimo ambacho chakula chochote kile ambacho unakula hakina kemikali yoyote na hakiwezi kukuletea madhara yoyote. Wengine wanatumia madawa, ukishatumia madawa, mboga au nyanya imepigwa dawa, ukishaenda kutumia nyumbani mara unaharisha, tumbo inauma. Lakini sasa hizi sisi tunatumia organic. Kwa hiyo cha msingi sana tunatumia ni maji na mimea dawa pamoja na mbolea za mifugo. Watumiaji wakubwa wa bidhaa zetu ambazo tunazilima, kwanza ni wa kwanza kabisa ni masista wa shirika hili la Mtakatifu Gemma. Hao ndo wakubwa zaidi ambao wanaanza kutumia hii bidhaa ambayo tunayo. Hao ndo wa kwanza kabisa ndo ambao wanatumia hii bidhaa ambazo tunazo hapa.
Baada ya hapo, kwa sababu tuna bidhaa nyingi, tunawauzia ndugu, jamaa na marafiki masokoni, tunatembelea kwamba tuna bidhaa hii, na kwa sababu ni bidhaa ambayo ni nzuri na haina shida yote ile, basi na majirani wananunua. Lakini pia tunapeleka masokoni, majirani wanakuja kununua bidhaa tofauti tofauti ambazo ziko hapa shambani. Kwa hiyo watumiaji wakubwa ni masista wa Mtakatifu Gemma, lakini baada kama hiyo imeshazidi sana, kama bidhaa zetu ni nyingi, tunawauzia majirani. Na katika hizi shule zao kuna wanafunzi. Kwa wanafunzi pia ndio ambao wanatumia sana hii bidhaa. Kwa mfano kama nyanya, mboga mboga, hoho, mchicha, ndio wanachukua na kwenda kutumia huko.